La.
Hatuna majirani.
Hatuna majirani.
Hatuna majirani sie. Majirani. Hatuna majirani.
Hatuna majirani.
Hatuna majirani. Hatuna majirani sie.
Hatuna majirani.
Hatuna majirani. Hatuna majirani.
Hatuna majirani.
Hatuna majirani.
Mzee wa utopolo.
Eh bwana, vipi ndugu yangu?
Hiki kilichotokea furaha yako ni ipi?
Kilichotokea? Yaani hii ni zaidi ya sikukuu. Unajua baada ya kuteseka wa Tanzania mpaka marais ambao wanaingia madarakani mpaka majeshi yanabadilishana vyeo. Yani kabla nchi hii haijapata uhuru, imeshapata uhuru.
Naam, Twaibu.
Yani ngazi ya vilabu iwe ngazi ya taifa, hakuna timu yoyote ndani ya nchi hii ambayo shawahi kuingia nusu fainali kwenye michuano mikubwa kabisa ya barani Afrika.
Wapi? Itoke wapi?
Na ndio maana nimekwambia, yani hii ni zaidi ya furaha. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa timu ambayo imebaki hapa Tanzania kuingia nusu fainali ni Yanga peke yake. Hawa wengine wameingizwa kwenye chujio kama hili, wameingizwa humo, wamechukutwa, wamechekechwa, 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 wameguduliwa kule, wamechekechwa, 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 wamechunguliwa, wamewaboa mtu. Na ndio maana hata Simbilisi amelivyoenda Morocco kaingizwa humo kwenye chujio, kachekechwa, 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 wakaona mbovu, wakamgudulia mbali.
Hebu msomee kwanza mwandishi hapa.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hata
Hebu msomee mwandishi. Msomee mwandishi, hajui kusoma hapa, msomee.
hawamu, unaona sasa watoto wa Mudi,
Akina nani?
Zuena.
Akina Zuena.
watoto wa Mudi aka Simbilisi hawamo tena. Na ndio maana sasa hivi tunatoa rai kuanzia Airport International Mwalimu Nyerere, mtu wa kwenda yani mwenye hadhi ya uwanja ule wa kimataifa ni Yanga African. Hawa wazurulaji FC wakatafute usafiri pale Magufuli bus terminal pale kwenye vimbinyiko pale pale ndo saizi yao. Uwanja ndege tunaenda sisi tu, na mtu ambaye anatamba sasa hivi inatakiwa unge. Sasa hebu nyewe wenyewe jiulizeni, hivi Simbilisi anagombea nini kwenye nchi? Wewe jiulize mwenyewe. Ligi 1, ligi ana, FA ana, haya anagombea nini? Amebaki mzurulaji tu. Kwa tunamwomba hata Mama Samia aseme wazurulaji wote ndani ya nchi hii wakamatwe, wawekwe korokoroni, maana hawana faida yoyote.
Mapema iwezekanavyo.
Kwa sababu wakati hii michuano inaanza kipindi kile, goli moja ilikuwa inanunua bei gani na Mama Samia? Milioni 5. Sasa baada ya Simbilisi pale Morocco kuchekechwa, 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 kutupiliwa mbali kaonekana mchafu. Kuchekechwa, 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 wanamuona Yanga kabaki msafi. Yanga anapewa milioni 10 kwa sababu kabaki msafi. Unaona bana? Kwa unaona nchi yetu imejaa uhamasa mkubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Mashaka, Mashaka.
Sasa bwana, ngoja sasa sijamaliza ndugu yangu. Sasa yule bwana jana kadufuliwa kule juzi. Tumemwona kasharudi Tanzania, lakini sasa kuna taarifa zinazokuja tukiwa kama Tanzania, hata mimi mwenyewe rais wa wote Tanzania sielewi, eti kadufuliwa kule, zinakuja taarifa zinasema kwamba yule bwana kafa kiume. Sasa jamani, naombeni mkatuulizie daktari gani au hospitali gani imethibitisha kwamba yule bwana kafa kiume? Alafu tunaombeni mtuulizie kitu kingine. Hivi kufa kiume kupoje na kufa kikike kike kupoje? Sisi tunachojua kufa ni kufa. Unaona bana? Kwa hiyo naombeni mkatuulizie viumbe wale. Kwa hiyo sasa kwenye mechi za ligi sasa nijifanya nanifunga goli mbili hapa. Mimi unavyoniona ni baada ya kufunga zile goli mbili, siku ile nimeenda kupanda fuso mimi, nimeondoka zangu Iringa kwenda kuchungulia watoto wa Mudi. Hivyo amenifunga kihalali kwa kikosi kile kibovu. Kibu Denis kwa kunifunga mimi Kibu Denis jamani.
Kwa ulienda kuangalia VAR nani Iringa?
Nimeenda kuangalia VAR Iringa kule ndio nilikoipaki kule.
Na yule anaofuga tambi kichwani tena anatufunga.
Nimekuja kugundua yale magoli yote na ukinyemba. Sasa unajua yule Simbilisi alijifanya kamkaba muuza visu. Sasa angalia umemkaba muuza visu, angalia unakokwenda. Je, angalia sija kawa unakokwenda kupita, usije ukawa unakokwenda kupita. Usije ukawa kwa muuza visu, unaona bwana.
Tunamaliza kwenda tembea, tumemaliza jamani.